Mama, nilikuwa naomba 2000.
Yeah. 2000 tena? 2000 unaenda kununua nini Margaret?
Amna mama, naomba tu.
Mage, usiniambie unaomba tu shilingi 2000 nikupatie. Pesa yenyewe unajua kwamba pesa zenyewe hakuna. Humo ndani kuna 2500 tu. Pia kutokana na hali yetu, kila pesa inayotoka lazima tujue matumizi yake. Eh? Sasa wewe unaomba 2000, unataka ukanunue nini mwanangu? Sina kuuliza.
Mama, nipo kwenye mzunguko wangu. Kwa nilikuwa naomba 2000 nikanunue pedi.
Ukanunue pedi? Sawa, sawa. Sawa, lakini pesa yenyewe humu ndani iko shilingi 2500 tu. Sasa ukienda kununua pedi, pedi inauzwa shilingi 2000. Sasa shilingi 2000 ina maana itabaki 500 tu. Tutakula nini mwanangu? Mimi naona utumie tu vitambaa. Sawa.
Mama, kila siku natumia vitambaa. Rafiki zangu hapo wanatumia pedi. Mimi muda mwingine najisikia vibaya.
Mwanangu, usijifananishe wewe na hawa. Sawa? Maisha yako wewe au maisha yetu sisi na hawa majirani yako tofauti. Hawa wenzetu wana uwezo, wana kipato, familia yao imekamilika, wako na baba yao humo ndani. Mimi na wewe mwanangu tuko wawili tu, mpaka tuhangaike ndo tupate kaela kenyewe katusaidie kula au katusaidie matumizi yetu. Haya mwanangu, ujifananishe na hao. Usijifananishe mwanangu. Sawa? Mimi naomba utumie vitambaa. Mimi naamini vitambaa havina shida, kwa sababu tangu enzi za mababu wanawake walikuwa wakiingia katika mizunguko yao wanatumia vitambaa. Mimi naamini kwanza vitambaa ni salama zaidi. Mbona hata mimi mwenyewe natumia mwanangu. Tumia tu hivyo. Kwanza hizo pedi zenyewe zimekuja tu sasa hivi hapa. Zamani zilikuwa hata hazipo. Huwezi kujua zimetengenezwaje, zimewekwa nini. Tunaletewa tu na sisi tunachukua tunatumia. Mwanangu, tumia tu vitambaa. Sawa.